Na hapo kwamba kwenye wasanii wa zamani kuporomoka kimauzo, kuanzia kwenye show zao kushindwa kusell hizo ticket, wakitoa album zinakuwa hazifanyi vizuri sokoni.
Yeah.
Si tunazungumzia hata kama ni msanii wa zamani, sasa hivi kwenye hii generation ambayo sasa hivi ndo wateja ambao wanakuja kwenye shows, wateja ambao ndo wana stream ngoma zako, una kitu cha kuwafeed, una muziki au sound ambayo inaendana na wao, unabadilika kutokana na eras.
Yeah.
Ndio kitu ambacho tunazungumzia. Yaani kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Chris Brown, ni generation ya kitambo, si ndio, millennials.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi ana vitu ambavyo Gen Z wana cope naye na
Ana vitu yani.
So kwa tafsiri hiyo it's not, sio swala la umri umezaliwa lini, ni umri.
anaenda nao sawa. Tukija kwa Afrika Mashariki, kazi zako zinaendana na era ya sasa hivi. Umetoa kazi mpya.
Oh yeah. Sasa okay, bado mmeni confuse kwa sababu ina maana, let me make it clear kama ndo hivyo nilivyoelewa. Sio issue ya umezaliwa lini, ni issue ya mziki unaofanya katika era ya nani.
Una change hiyo era unabadilika na mfano albamu ya Barnaba.
Yeah, unabadilika.
Naongelea mbongo ili tuelewe zaidi.
Yeah.
Love Sound Different. Ukiangalia kwenye ile album wasanii ambao Barnaba kawashirikisha ni New Blood almost wote.
Oh yeah.
Yeah. So ni kule kujaribu kwenda na sound. Hawa sasa hivi watu wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi wanawasikiliza watu hawa hapa.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo Credo, once hata kama wewe ni umeanza mziki kitambo, let me say nani, Nyashinski, ndio?
So yeah. Yeah. Yeah, Nyashinski.
Let me say that hata kama umeanza mziki kitambo kwa era ile, as long as sasa hivi umeamua kucope na mziki wa Gen Z, basi wewe ni mwanamuziki Gen Z.
Yeah. Wa Gen Z, yeah.
Yaani unafanya una niweke vipi?
I mean, inabidi uachane na zile itikadi ambazo zilikuwa ni za kizamani uje na mambo ya kisasa.
Sound ya sasa hivi.
Kwa mfano, yeah?
Nikupe mfano mmoja, okay?
Yeah,
Kwa mfano, Ciara anategemea kutoa albamu yake mpya.
Yeah.
Ciara ni msanii wa kitambo kwenye muziki wa R&B, lakini kila mwaka alikuwa anajaribu anatoa at least ngoma moja moja kila mwaka, hapotei kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi kwenye albamu yake mpya, moja kati ya msanii ambaye anasema anatamani afanye naye collab ni Tyla kutokea South Africa.
Yeah. Yeah.
Unaiona ni new generation kabisa.
Okay.
Kwa hiyo akifanya kazi na Tyla lazima atajaribu kwenda sawa na Tyla ili aweze kukamatana na mashabiki ambao wanasikiliza muziki wa sasa hivi.
Okay, basi mimi nadhani hatujaelewana sehemu moja.
Okay.
Nyinyi hamjaelewa swali langu. Nyinyi mnavyonielezea hapa ni sawa, nimeelewa kabisa kwamba hata kama ulianza zamani ibidi ucope na mazingira ya mziki wa sasa hivi unasema vipi.
Oh yeah.
My question was, nadhani hapo ndo kwenye root ya swali langu. Tumezungumzia era mbili hapo.
Ndio.
Gen Z na millennials, ndio?
Yes.
Kimziki sasa, achana kiumri au hata ukiconsider kiumri. Feature moja kuu inamtofautisha mwanamuziki millennials na Gen Z ni ipi? Ndio hiyo. Sio age, ni nini?
Ukiachana na age,
Ukiachana age, so what?
era.
Era ya
Ameanza mziki lini?
okay, unaona hilo ndo swali langu kwamba kwa mfano mtu ameanza mziki miaka ya 2000. Ah no, ameanza mziki miaka ya 2020 au 2015, kipindi ambacho Gen Z ndo mashabiki wa moto.
Wa moto yani, yeah.
Na mtu ambaye ameanza mziki 98 anahudumia kuja hapa juu.
Kuja hapa juu.
Huyo 98 yuko mpaka 2025 na huyo 2015 yupo mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Wote wanatoa mziki unao sound na ladha Gen Z.
Yeah.
Tutawatofautishaje hapo?
Yani ipo hivi,
Kwa sababu umesema fact ni umeanza lini mziki. Kwa kama mtu ambaye ameanza mziki 2015 means anahudumia Gen Z kwa asilimia kubwa, si ndio? Si ndio era yake?
ndio.
Kwa huyo ndiye msanii Gen Z. Kwa sababu anahudumia era ya Gen Z.
Yes.
Na mtu ambaye ameanza mziki 98, huyo ni msanii millennials kwa sababu alikuwa anahudumia millennials mpaka hivi sasa.
Yeah. Millennials na mpaka sasa hivi yupo anahudumia Gen Z. So utofauti unakuwa hivi kwamba Gen Z anachokiimba ni kitu ambacho anakiexperience.
Basi. Okay.
Millennials anapaswa alearn au wana experience nini au waone alafu ndo aseme.
Oh yeah, hapo sawa. Hapo sawa, umeonyesha maelezo.
So kwenye kutoa zile ideas mara nyingi Gen Z wanakuwa wako na idea ambazo zina meet na mashabiki ambao ndio sisi ambao ni Gen Z pia.
Oh yeah. Sawa, Boy Sean anasema au kutoka East Africa Radio anasema Breezy ako na, nadhani ni kuhusiana na Breezy na Rakeli.
Yeah.
Oh yeah.
Breezy ako na this okay. Ana bio imeshiba sana. Kazi zake zinauza sana.
Yeah.
Sanaa yake ni top notch.
Showbiz pia anaiweza. Flexibility yake sio ya kawaida. Ana rap vizuri, anabana pua vizuri. Akipita kwenye Afrobeats ndo majanga kabisa. Wewe wenyewe unajua. Millennials walimkuta MJ ni GOAT, sisi Gen Z Breezy ndo GOAT wetu.
Alright.
Okay.
Umeelewa hapo mwisho anasema millennials walimkuta Michael Jackson ndo greatest of all time.
Namuelewa sana.
Yeah.
Sisi Gen Z tumemkuta Breezy ndo greatest of all time.
Alright.
Nakubaliana naye.
Michael Jackson kaingiaje?
Millennials walimkuta Michael Jackson kama GOAT wao.
Kwenye pop sasa, kwenye R&B walimkuta R. Kelly, it means.
Okay. According to
But ana sound good, yeah.
sawa, anachomaanisha watu wa millennials wakati wana enjoy mziki walimkuta Michael Jackson kama the greatest of all time kimziki.
Yeah. Yes, yeah.
Lakini Gen Z wamekuja kumkuta kama Breezy the greatest of all time.
Ndo anafanya vizuri, yeah.
Yeah, basi sawa.
Ipo sawa.
Huyo ni Boy Shan kutoka EastAfricaRadio.
Alright. Ameweka pointi yake vizuri kabisa, alafu imekuwa ni vizuri, lakini tukiendelea hapo hapo ambapo
Tuje zetu Afrika nini?
inabidi Afrika this weekend pamependeza sana
Yeah. Bwana, wiki ilikuwa ya moto.
kinoma noma. Lakini pia kwenye upande wa bara la Afrika bana, tukiwa tunazungumzia mziki wa Afrika kwa kule nchini Marekani bana, kutoka jiji la New York bana, ukumbi maarufu kabisa wa Madison Square Garden, ambapo Ijumaa hii hapa, Ijumaa iliyopita ya Mei 2, ni mwanamuziki kutokea kule Nigeria anaitwa Rema.
Yeah.
Ye kwa upande wake bana ameandika historia kubwa, lakini pia kwa wale ambao walipata nafasi labda kuona zile clip ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Rema ambayo ni Prince wa Afrobeat, yeye ameandika historia kubwa sana katika kile kinachoitwa He Is World Tour. Lakini kwa upande wa Rema pia, kwa upande wake yeye amefanya makubwa kwenye ukumbi wa Madison Square, ukumbi ambao alishawahi kufanya show Jay-Z, Beyonce, Michael Jackson, lakini kwa sasa ni kijana kutokea pale Benin City. Sasa hivi anatikisa ulimwenguni baada ya kufanya show kubwa sana weekend hii hapa. Lakini pia kwenye tamasha hilo, Rema kwa upande wake yeye aliweka vitu vingi sana ambavyo viliwavutia mashabiki kwenye seti yake ambayo alikuwa anaifanya ya tofauti tofauti. Lakini pia kwa upande wa Rema, yeye anasema kwa upande wake moja kati ya kitu ambacho tuli experience kwenye zile clip ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa pia ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa.
Yeah.
Oh yeah.
Ametimiza umri wa miaka 25.
Da.
So akawa na keki yake ambayo ni nyeusi akikata na marafiki zake, lakini pia familia na mashabiki zaidi ya 20,000 wakimwimbia happy birthday kwa pamoja. Lakini pia kwa upande mwingine Rema kwa upande wake alimshukuru pia Don Jazzy kwa maneno ambayo ni mazito. Anasema kwamba I want to give you your flowers in front of this many people. Lakini pia hakuishia hapo bana, baada ya kumpa maua yake Don Jazzy kwa upande wake yeye aliliweka wazi na kulisitisha rasmi neno la Big Three.
Oh yeah.
Kivipi sasa?
Oh, kivipi?
Kivipi sasa? Yeye aliibuka jukwaani kwenye meza ambayo ina sanamu ya Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy. Lakini yeye kwa upande wake kwenye zile sanamu ambazo zilikuwa zimeketi kwenye ile meza, yeye alisimama, hakuketi kama wao walivyokuwa wamekaa. Alivyosimama yeye alikuwa amesimama pale, basi anaimba, kavaa zake jukwaa, amevaa zake koti fulani hivi la manyoya manyoya, akawa amepanda juu ya meza pale anaimba.
Kapanda na kwenye meza.
Kwa hiyo wakati Wizkid, sanamu la Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy wamekaa pale, yeye yuko juu ya meza anaimba. Ikiwa kwa upande wake alikuwa anatoa ujumbe pia kwenye upande wa Afrobeat, sasa hivi sio Big 3, kuna Big 4 ambaye ndio yeye lazima waheshimu pia nafasi yake. Ndio kitu ambacho alikuwa anajaribu kukituma kwa mashabiki kwenye ukumbi ambao ulikuwa ni mashabiki wengi sana. Unaweza kuona pia safari ya Rema sio safari rahisi, maana unajua alianza kutumbuiza kwenye mashabiki ya watu 300 mpaka sasa hivi zaidi ya watu 20,000. Alafu sio Nigeria, ni kule Marekani, na kwenye ukumbi ambao mastaa mbalimbali wa Marekani wameandika historia zao, lakini sasa hivi tunaona na yeye ameandika historia yake pale.
Yeah. Marekani. Na sio Marekani tu.
Kwa hiyo unaweza kuona ni safari ya kijana ambaye ana umri wa miaka 25 lakini kaandika historia kubwa sana. Bana.
Huyu hapa.
Yeah, we did it. MSG.
Down. Yeah, no more big titty, that's not big for. Shout out to my dad and my brother. I love you guys. We did it. We did it. I love you so much from the bottom of my heart. Who is Malawi? You know, I want to give you your flowers right in front of this many people. You worked so hard, not just for your artists, but for the game. There's so many things I've done for the game that you don't talk about, people don't talk about. You have changed so many lives. And I just want to say I'm grateful from the bottom of my heart. I love you so much. I love you so much. Make some noise for that guy.
Oh yeah. Kwa hiyo amempa maua yake bana, moja kati ya ni mtu ambaye aliona kipaji chake alafu akakiamini pia, na sasa hivi tunamuona Rema ambaye anatikisa ulimwenguni, Don Jazzy. Kwa hiyo ilikuwa ni heshima, unajua.
Yeah.
Pia kuna mtu anaweza kwa mimi Credo nakukubali, lakini akiwa na wewe tu mbele za watu anatulia.
Heshima kubwa. Mbele za watu usemi unajifanya ni wewe kwamba ndo umefanya makubwa.
Ehe. Yeah.
So kitu ambacho nimejifunza kwenye alichokifanya Rema kutoa maua yake kwa Don Jazzy, licha ya makubwa yote ambayo amefanya kwenye show ile.
Oh yeah. Oh yeah.
Unajua ukiangalia sasa hivi Tanzania tupo kwenye wimbi ambalo wasanii wanazikacha record label zao. You know?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ila tuna kitu kikubwa cha kujifunza kwenye record label za, tusende mbali, tuishie tu Nigeria, kwenye record label za Nigeria. Ukiangalia wenzetu Nigeria, kwa upande wa Don Jazzy inaonekana kama anafanya mziki for business, yani ni biashara. Zile strategies zinaonekana, wasanii wakiingia pale kweli wanasaini mkataba wa muda mrefu, miaka 4 5, lakini pesa inaonekana imeenda wapi, imerudi wapi, na baada ya muda kuisha tunaona wasanii wanajikataa kweli, wanakaa pembeni, lakini wanakuwa wako peace.
Yeah. Yeah, yeah.
Ukiangalia Korede Bello, ukiangalia wote waliopita Mavins, kina Tiwa Savage, lakini ukiangalia kwa upande wa Olamide, design kama yeye wasanii wake anawasign kwa push tu, yani ile love kwamba yo miaka 2 mtu mkataba wake unaisha, alafu anamaliza fresh. Ukiangalia wasanii kama kina Adekunle Gold alisainiwa pale na mkataba wake ulivyoisha fresh tu, akaendelea na harakati zake pembeni, naye akaendelea na harakati zake.
Yeah. Ah, Bongo tunakung'ang'ania shati.
Ukiangalia Asake huyu hapa, miaka yake 2 kafanya mambo makubwa, katoa albamu 2 kubwa, mpaka sasa hivi ndo ni albamu kubwa pale Audiomack kwenye upande wa streams.
Oh yeah.
Lakini baada ya mkataba kuisha, hamna sijui back and forth, sijui pesa nyingi tuwekeane mezani, no. Hivyo Asake mwenyewe anakuambia kwamba kipindi anasainiwa na Olamide hakutaka sijui kucomplicate, sijui kusoma mikataba, ni kwa sababu alikuwa anaamini kabisa brother, yani ni mtu mzuri, hawezi kunifanyia ubaya.
Hawezi kunifanyia ubaya.
So inabidi tufike level hiyo hapo ya wasanii wetu ambao ni ndo majiant ambao wanawasaini wasanii wengine, wasilete ile roho ya kukunja kwamba huyu lazima nimmiliki, asije akafanikiwa akanipita sijui nini.
Maturity. Yeah. Sema unajua na Bongo, kwa mfano Tanzania ukisainiwa ndani ya miaka 2 ndio unakuwa umetengeneza ka brand fulani, bado hujaanza kuingizia lebo hela.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umeelewa? So baada ya miaka 2 mtu akikusaini miaka 2 mkataba wako uishe, yeye atakuwa amepata hasara.
Yeah.
Kimsingi kwa game ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo lazima atakusainisha miaka fulani ambayo anajua hii miaka 2 tunatengeneza kama ni career yako uonekane, uwe na brand ambayo ni nzuri.
Mitano fulani.
Baada ya hapo sasa kama lebo ndo inaanza kuingiza mapato. So kwenye kuingiza mapato hapo sasa ndo tunakuja ile usimkunjie baadaye, lakini.
Ila brand zinaweza kutengenezwa kwenye kuachia kazi. Unajua ukiangalia kama Asake amekuja, hamna sijui kutengeneza brand tukae chini, kazi kazi kazi.
Lakini
Though Nigeria pia kuna wasanii wanawekwa bench as inavyotokea Tanzania. Kwa mfano pale kwenye record label ya Jonzing, kipindi ambacho Ruger anatangaza kutoka Jonzing, Jonzing walimsaini mshikaji anaitwa Godzilla.
Oh yeah.
Yeah.
Anavaa mask fulani hivi la Godzilla. Alishia kutoa single moja kama sio mbili, alafu chale hatujaona ile pressure ambayo tuko tunajua hapa yupo Rema, hapa yupo Ruger, so Godzilla anafanya nini? Lakini hizo mambo zinatokea, ile msanii kuja kwa mbwembwe alafu asiwike, lakini at least tunaona wasanii wanafanya vizuri Nigeria.
But I love to suggest pia, unajua sionagi kama ni faida kwa msanii ambaye still yupo ana compete kwenye game
Ndio.
Oh yeah.
na yeye kuwa na msanii wake ambaye anampush, labda ije kwamba nakusaidia au nakupush, lakini sio kimikataba zaidi, kwa sababu
Maana wote mnagombania kombe
Sasa
wanakuja
moja
bila mkataba sasa itakuwa nini? Itakuwa usewa sana.
ano unamsaidia bwana, nitakupa platform ya hivi hivi, kuwa karibu na mimi utashine.
ili kuepuka ushindani.
Kwa sababu I remember Wizkid alikuwa na msanii wake anaitwa Terry.
Oh yeah.
Yeah.
Alikuwa noma sana.
Yuko wapi huyo chali right now? Aya.
Siki.
Nanili David juzi kati amemsaini yule anaitwa nani yule boy nani?
Kamsani dogo mpya, yeah.
Boy Chelsea, I don't know. Nani anaitwa yule dogo yule. Lakini I'm very sure huyo dogo hatakuja ku blow up as how watoto wa Mavins wame blow up kwa muda mfupi.
Sema napenda moves za wasanii wa Nigeria kwenye bara la Afrika kwa sasa hivi. And shout out pia kwao, maana nimeona pia albamu mpya ya Formula 1.
Yeah.
Wasanii kutokea Nigeria wamepata nafasi ya kushirikishwa mule. Ni albamu ambayo ina jumla ya ngoma 17, itatoka June 27. Na miongoni mwa wasanii wa Nigeria ambao wamepata nafasi ya kuhusika kwenye hiyo album ni pamoja na Mr Eazi kwenye ngoma ya Attention, Dako kwenye ngoma inaitwa Give to Me, lakini pia Burna Boy mwenyewe naye kahusika humo ndani, akashirikishwa. Na hiyo album pia yuko Ed Sheeran ndani, yuko Don Toliver, lakini pia hey, wako wasanii wengi sana, lakini kutokea nimependa ni base sana na wasanii wa Afrika, kutokana na kwamba kutokea Afrika sasa hivi mziki wetu una shine sana, sio Tanzania tu, au vipi?
Rodrich. Yeah. Africa, yeah. Yeah. E bana, kule Brazili, kule nchini Brazili kwenye fukwe za Copacabana.
Copacabana.
Watu waga wanaandika sana mahistoria yao pale. Sasa Jumamosi hii hapa Lady Gaga alikuwa akiandika historia yake pale Copacabana, kutumbuiza mbele ya watu milioni 2.
Oh yeah.
Sio watu laki kadhaa, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, milioni, milioni 1, milioni 2.
Milioni 2.1.
Kafanikiwa kufanya jambo hilo ambalo ilikuwa ni show ya bure, lakini vilitokea vimbwanga.
Oh yeah.
Inasemekana eti palikuwa na watu ambao walikuwa wanataka kulipua bomu pale, ambapo mabomu hayo yalikuwa ni yale mabomu ya kutumia cocktail na local ways zile za bomu, unajua kichupa, mafuta taa, utambi unatoa nje, unapiga moto, unatupa zile local bombs.
Yeah.
So polisi walifanikiwa kuwakamata watu wawili ambao watu hao inasemekana kwamba alikuwa ni mmoja alikuwa ni kiongozi wa genge ambao genge hilo lilikuwa likisumbua genge fulani hivi ambao lilikuwa lina chuki dhidi ya watu wa wenye imani fulani, umenipata?
Okay.
Lakini pia mwingine alikuwa ni mshikaji ambaye alikuwa ana makosa mengi ya pornografia ya watoto. So walikuwa ni washikaji ambao ni affiliated na gang ambao walihusika, polisi waliwakamata, na jambo hili hapa alikupelekea show kustopishwa kwa sababu Lady Gaga aliendelea kuperform na kukiwasha kule, na mwenyewe Lady Gaga bwana alisema kwamba tonight we are making history mbele ya mashabiki zake milioni 2. Mji mzima wa Rio de Janeiro uligeuka kama ni Gagamania fulani hivi.
Oh yeah.
Metro station zote walicheza ngoma zake. Tamasha hilo hapo lilijaa zaidi na lilimuingizia mapato takriban milioni za Kimarekani 106, lakini usalama ulikuwa ni wa hali ya juu kwa sababu maafisa polisi zaidi ya 3,300 walikuwa wanazurura eneo hilo hapo kuhakikisha kwamba usalama unakuwa mzuri. So Lady Gaga bwana akajiandikia jambo lake kule Brazil, na Brazil wanaendelea kuwa ni walaji wazuri wa muziki.
Na oh yeah. Lakini pia kwa upande wa Lady Gaga ni moja kati ya show yake kubwa ambayo amepata nafasi kupata wahudhuriaji wengi zaidi kuwahi kutokea kwenye historia yake ya muziki.
Yeah.
Na hizo harakati amezifanya ikiwa ni maandalizi ya kutoa albamu yake mpya, lakini pia ni comeback yake baada ya kupotea kwenye industry kwa miaka mingi. Unajua ni zaidi ya miaka 10 Lady Gaga amepotea kwenye industry.
Ndiyo.
So hiyo comeback sasa ndo akaanza na show ya bure.
Ndio hiyo Brazil.
Unaelewa show ya bure?
Sio bure lakini nakupa hela.
Yaani ni show ya watu wameingia for free, lakini kuingia for free kuna matunda ambayo amepata.
Watu wana stream.
Na hiyo safari unajua kupata hiyo picha kufanya show ya bure ilianzia Coachella.
Yeah.
Baada ya kuheadline Coachella akafanya show yake sasa hivi.
Yeah.
So akitoa albamu yake anatangaza tour ya ulimwenguni. So ni mipango fulani mizuri, unawakumbusha watu we ni nani, alafu unawapa kazi tayari umesha wa update.
Inakuwa ni jambo fulani hivi tayari, promotion fulani hivi.
So unakuja kama Ashanti, come on man.